Kama Juliana kutoka kwa mzee Mbassa mwenyewe ambaye amesema kwamba sasa anakuja atakuwa anachanganya changanya nyimbo za dini, umeelewa, na nyimbo za jamii, ili mradi tu anakuwa anachanganya watu wapate kile kitu ambacho kizuri.
Eh? Eh. Eh. Na nyimbo za jamii. Mm. Kizuri. Eh.
Labda Dakigwa nidokeze tu kitu kimoja.
Naam, ndio
Unajua nina album ya nyimbo 12 na ina na hiyo yani album inaitwa Heri ya Mwaka Mpya, Heri ya Christmas na Mwaka Mpya, na ndio inayobeba album.
tayari. Ndio. Mm. Okay.
Ni nadhani tarehe 1 mwezi wa 12 nilitoa na nyimbo nyingine ya Ahadi ambayo ni ya ndoa.
Mm.
Nadhani wote mmefunga ndoa. Kwa hiyo mkiingia YouTube mkiisikiliza ile nyimbo, yani inatoa ujumbe kwamba inawakumbusha watu ndoa ina nguzo hizi nne.
Yeah. Yeah. Mm.
Ya kwanza upendo, umoja, uaminifu na udumivu.
Nne. Mm. Mm. Ndio.
Haya yote unayapata kwenye nyimbo ya Ahadi.
Ndoa.
Ahadi.
Lakini kuna hii Juliana na hii nyingine nimeimba ya kiroho ni Mimi ni Mkosefu.
Yeah. Ndio.
Kipindi hiki cha Kwaresma, kwa hiyo nilitoa ile nyimbo.
Kwaresma ya. Ndio.
Kwa hiyo hali halisi ndio hivyo. Lakini kuna nyimbo nyingine, alafu kuna nyimbo tutaitoa, itakiwa niitoe mapema, lakini mzee alifariki, kwa hiyo mambo mengi yalirudi nyuma.
Mm. Mm. Ndio.
Na kuna nyimbo inakuja, yani ndio watu watatambua melody. Unajua kuna watu wajue, ukiona nyoka lazima ujue kazaliwa na nyoka, hazaliwi na mjusi, si umenielewa?
Na nyoka. Ni kweli.
Wala kenge.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio itatambulisha kwamba Mbassa ni generation ya muziki.
Mm.
Yaani ile ndio itatambulisha kwamba Mbassa ni generation ya muziki. Kwa hiyo ni nyimbo kidogo itawaangaza watu kwamba kumbe mambo ndo haya.
Mm.
Irene, wewe ni mbishi sana, kwa hiyo utaelewa.
Yeah.
Kelele.
Labda unataka kuambia nini sasa wapenzi na mashabiki wa muziki huu ambaye hivi sasa